Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, Father.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, Father.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow, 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 mwah.
Leo ni siku ya graduation ambayo ni siku muhimu sana kwa hawa watoto wetu, muhimu sana kwa mwaka huu 2024. Ibada takatifu ya misa tunafanya kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukimshukuru kwa namna pekee kwa zawadi ya uhai, afya njema na akili aliyowajalia hawa wanafunzi wetu, lakini zaidi sana kwa zawadi ya wazazi walezi ambao waliona thamani ya elimu na akaamua kuipandikiza kwa hawa watoto wetu. Kumbe tunamshukuru kwa walicho nacho kwa sasa hivi, yani elimu, lakini zaidi sana tukimshukuru kwa watakavyokuwa baadaye kutokana na msingi huu mzuri wa maisha walioupata. Tunawashukuru wazazi kwa namna pekee kwa jinsi ambavyo waliwathamini hawa watoto na kuwapatia urithi mkubwa namna hii. Huwa wanasema mzazi aliyekupa elimu amekupa ardhi, amekupa mume mzuri, mke mzuri, amekupa utajiri, amekupa furaha, na inabidi wanafunzi kwa namna pekee muwaheshimu wazazi. Tunawashukuru kwa namna pekee na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde na waongoze mapadre, walimu, walezi na wahudumu mbalimbali ambao wametoa mchango wao mkubwa sana kwa makuzi yenu. Tukimshukuru Mungu kwa namna pekee kwa jinsi alivyowatumia kuweza kuwapa vision, kuwaonyesha jinsi ya kuweza kutazama mbali. Wametoa nuru katika maisha yenu kwa mifano, uzoefu na ujuzi wao. Natumaini kuna ambao wataondoka hapo wakisema kuwa ningependa kuwa kama fulani, nifundishe kama mwalimu fulani, nitembee kama mhudumu fulani, nicheke au nitabasamu kama sister fulani, au nipende mazoezi kama mapadri. Ni siku ya furaha. Furaha na shangwe kwa sababu mnamaliza kipindi muhimu sana cha masomo yenu. Mara nyingi tumekuwa tukiwaambia kwamba popote mtakapokuwa mnaenda, the first document ambao utaulizwa ni certificate ya wapi? That is the first document ambao utaulizwa. Kumbe tunafurahi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mnamaliza kipindi muhimu sana katika masomo na maisha yenu. Mnafuraha kwa sababu mlikuja hapa peke yenu, kila mmoja peke yake, lakini mnapoondoka mna marafiki wengi. Hatuwezi kujua, labda huko mbeleni mnaweza humu mkapata wachumba na mkaoana. Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, siku hii tuifanye siku ya kumbukumbu, kukumbuka walimu na walezi ambao wamegusa na kuyapa umbo maisha yenu. Kumbukumbu kwa wanafunzi wenzenu ambao walishiriki furaha na magumu katika maisha yenu, wakati wa ugonjwa, wakati wa mazoezi siku ya Jumapili, wakati wa birthday, katika kufanikiwa na kushindwa kwenu. Aristotle aliwahi kusema, the roots of education are bitter but the fruits are sweet. Mizizi ya elimu ni michungu, lakini matunda yake ni matamu. Zaidi sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kukumbuka elimu mliyoipata. Na katika kumbukumbu hizi ni wazi kabisa tunaingia katika kipindi maalum, kipindi muhimu cha kuagana. Tunaagana na walimu wetu, walezi wetu, tunaagana na wenzetu. Wimbo wenu Wa kuaga unaweza ukawa kwa herini, kwa heri, kwa heri, sisi wana wanne sasa tunaondoka. Kwa upande wetu, nikisimamia mapadri, masista, walezi, walimu, tunaweza tukasema kwamba msije tupa mti na jongo pamoja, bali mlikumbuke shule yetu Kilasara. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu na tunapoagana, ni vizuri tuweze kukumbuka tunu nzuri tulizozipokea hapa Kilasara. Tunu hizi ndo zitapelekea kuona kwamba shukrani zetu zinakuwa na maana, shukrani zetu zinakuwa na umuhimu, na shukrani zetu zitakuwa vile vile sala. Kuna msichana mmoja alikuwa kipofu na alimpenda boyfriend wake kwa sababu alikuwa siku zote karibu naye, na alimwahidi kumuoa tu yule kijana endapo ataweza kuona. Yaani kwa maneno mengine aliahidi kwamba angeweza kumuoa tu yule kijana kama yule binti angeweza kujaliwa zawadi ya kuona tena. Siku moja mtu mmoja akajitolea macho na akawekewa yule dada na akaanza kuona. Alishangaa kumwona pia yule kijana ni kipofu. Baada ya pale kijana alimuuliza, "Je, baada ya kuona uko tayari kuoana nami?" Yule dada alikataa, akamwambia, siwezi kuoana na kipofu. Kijana aliondoka akilia na kumwachia yule dada noti iliyokuwa imeandikwa ikisema, "Please just take care of my eyes my dear." Kwamba kumbe yule kijana alitoa macho yake na kuyaweka kwa yule binti ili aweze kuona. Hiki ndicho ambacho wazazi wenu, walimu wenu, walezi wenu wameweza kutoa yale walionayo ili muweze kuwa na mtazamo mpana na mrefu wa kimaisha. Nasikitika kusema mnaaga kipindi ambacho ni kizuri sana katika maisha yenu, kipindi ambacho hakitakaa kirudie. Mwanafalsafa Heraclitus aliwahi kusema, huwezi kuvuka maji ya mto huo huo mara mbili. No man can ever step in the same river twice, for it is not the same river and he is not the same man. Niwapongeze kwa kumaliza masomo yenu ya sekondari, lakini pia naonea huruma kwani mnakiaga kipindi ambacho ni kizuri mno mno ajabu. Katika kuagana na nyie, napenda kwa namna pekee kutumia mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfano wa talanta tuliosikia katika somo la Injili, ili kuweza kuwaasa na kuwashauri. Ukweli ni kuwa kufanikiwa kimasomo si hakikisho au hakika wa kufanikiwa kimaisha. Kwa maneno mengine, kufanikiwa kimaisha na kufanikiwa kimasomo ni vitu viwili tofauti. Sasa ili kufanikiwa kimaisha, yapo mambo ambayo ni ya msingi ambayo tunapaswa kuyaendeleza, ambayo tumeyapokea katika malezi yetu hapa shuleni. Na haya ndio ambayo naita talanta. Talanta katika maandiko matakatifu ni kipimo cha uzito wa juu zaidi ya vyote, hasa katika kupimia dhahabu au fedha. Na inakadiriwa kwamba talanta moja uzito wake ulikuwa ni kilo 34.2. Talanta hizi zaweza kumaanisha upendo wa Mungu kwetu ambao unahitaji kurudufishwa kwa fotokopi kwa njia ya upendo hai kwa ndugu zetu. Kumbe tukitaka kufanikiwa katika maisha lazima tuwe na upendo wa dhati. Zaidi sana talanta tunaweza kusema ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja wetu kwa kadiri ya jinsi anavyoweza kutumia uwezo huo kuweza kumsaidia. Ni uwezo ambao tumejengewa na walimu na walezi wetu ambao tunapaswa kufanyia kazi ili kuweza kupata maendeleo ya kiroho na kimwili. We have different capabilities within us, but these capabilities are not yet fully utilized. They can earn us a living if we utilize them well. Ni mwaliko wa kuweza kutumia uwezo huu ambao tumejengewa, na tukiweza kuutumia vizuri kwa 100% utaweza kutupatia mafanikio makubwa. Ukweli ni kwamba ulimwengu tunaouendea, ulimwengu ambao mnauendea ni ulimwengu ambao unahitaji ubunifu na uwajibikaji wa hali ya juu. Kama huyu aliyepewa talanta 5 alivyoweza kwenda kutumia talanta hizi 5 kuweza kupata mafanikio mara 100 zaidi na kupata talanta zingine 5 zaidi, basi tunaalikwa kwa namna pekee pia kutumia uwezo, vipaji tulivyo navyo na yale ambayo tumejengewa kwa namna pekee, elimu kuu ambayo tumeipata iweze kutusaidia kutuboreshea maisha yetu wenyewe na maisha wengine. Mfano huu wa talanta unatutaka kwa namna pekee kuwa na uthubutu katika maisha. We have to take risks. Lakini katika kuwa na uthubutu huu lazima tuwe makini. Umakini huu unatudai kwa namna ya pekee kujaribu kujua, kuthamini kila mtu katika maisha yetu. Tukiwaheshimu kwanza wazazi, tukijaribu kufuata maagizo tunayopewa na wazazi na wale wengine ambao tutakao kutana nao katika maisha, basi kwa maongozi yao na tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, ni wazi kabisa tutaweza kuwa na uthubutu ambao utatuletea mafanikio. Wanasema the little boy who said I can will climb at the mountain top, but the boy who said I can't will remain at the bottom. So be sure and then say I can. Nichukue mfano wa treni. Treni inapopanda mlima mara nyingi huwa inaimba. Sijui kama mshaisikia wimbo wa treni ikipanda mlima. Huwa inasema I wish I can, I wish I can. Pambana kabisa, I wish I can. Sawa eh? Inapanda mlima, I wish I can. Ikiwa inashuka mteremko, treni inakuwa inaimba tena inasema I knew I could, I knew I could, I knew I could. Ndio wimbo wa treni. Huo huo wimbo wetu. Kwamba tunapopanda juu tuseme natamani niweze. Lakini unaposhuka umepata mahali ambapo amekaa vizuri, unasema nilijua nitaweza. Lakini si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Elimu ndiyo talanta na hazina tuliyoipata hapa Kilasara. Tumepokea elimu ya jamii, elimu ya dunia, tumepokea elimu kuhusu maadili na mambo ya kimungu. Hizi ni nyenzo ambazo tukizitumia vizuri zitatupa maendeleo makubwa sana katika maisha. Kwa maneno mengine, yale tuliyojifunza yawe ni chachu katika maisha yetu ya sasa na baadaye, yawe ni chachu ya maisha baada ya shule. Tutumie rasilimali tulizozipata hapa Kilasara, kwani katika elimu twaweza. Toka kilele cha mlima Kilimanjaro twautazama uzuri wako. Mnamaliziaje?
Nitasimulia sifa zako ewe, e Kilasara, mti wa jumuiya. Ni chemichemi katika jangwa lenye ukiwa, watiririsha maji ya upendo, wasitawisha mimea ya chanua, waburudisha na kupoza viumbe. Elimu mwongozo, elimu silaha, tukiwa nayo hakika twaweza. Mungu bariki wana Kilasara, Mungu bariki mti wa jumuiya.
Hiyo ndiyo sala yetu. Mungu aendelee kutubariki, lakini azidi kuwabariki. Hayo yote yanawezekana endapo tutaongozwa na hekima ya kimungu na kuweza kuzingatia yote tuliyofundishwa kama tulivyosikia katika somo la kwanza ambalo Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, kukamata sana yale aliyomwagiza. Lakini haya yote yanawezekana zaidi endapo tutajikita katika muunganiko na Mwenyezi Mungu, kubaki katika sala.
Tumezoea kusali mara kwa mara, Rozari Takatifu, adoration mara kwa mara na kadhalika. Mtakatifu Padre Pio aliwahi kusema, sali, tumaini na usiwe na mashaka. Sali, tumaini na usiwe na mashaka. Padre Pio alitambua kuwa amani ya kweli huishi ndani ya wale wote wanaowasiliana na Mungu katika sala na huweka matumaini yao kwake daima. Tunasali tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi yenu, lakini tunazidi kuwaombea kwa matumaini makubwa, tukitamani siku moja mrudi hapa mkiwa ni watu ambao wanaeleweka katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.